Amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن. Sikizeni hadithi hii kwa makini. Fi sahih min hadithi Abi Hurairah anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha tawadda al-abd al-muslim au al-mu'min, mja muislamu au mu'min anapotawadha, faghasala wajha, pale anapoosha uso wake, pale anapoosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'aynayhi ma'a al-ma'i au ma'a akhir qatri al-ma'. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, alhadith fi sahih min hadith Abi Hurairah, anasema pale mja anapotawadha, faghasala wajha, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi, kunatoka katika uso wake, kullu khati'atin, kila kosa, nadhara ilaiha bi'ainaihi, ambalo limefanywa kwa macho yake ameangalia. Kosa la kuangalia, kila kosa ambalo amelifanya kwa macho yake kwa kuangalia, yanaanguka makosa hayo, ma'al ma, pamoja na maji, au ma'a akhiri qatri alma, au kwa tone la mwisho la maji linapotoka baada ya kuosha uso wake. Makosa yaliyofanywa na uso wako na macho yako ya kuangalia yote yanaanguka. Fadhila hiyo ya kutawadha, kama ulikuwa huijui, weka katika fahamu yako, kubwa kabisa. Sisi tutawadha, maana haya pengine ilikuwa kwa hatujaweka katika fahamu zetu, tutawadha tosha uso, lakini ulikuwa hujui kwamba kuna fadhila kubwa namna hii Mtume alayhi salatu wasalam ameweka, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Alafu rudi nyuma ujiulize, wewe una makosa mangapi unayafanya kwa macho yako? Makosa mangapi barabarani, hasa barabara za leo? Ukiingia kwenye matatu, ukiingia kwenye wapi, ukipita hapa, ukipita pale, kila pale ukiangalia atham wa dhunub wal iyad billah. Ulimwengu umekuwa ni ulimwengu mwingine kutokamana na yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, dhahara al-fasadu fil dhahara, imedhihiri fasad wazi kabisa. Inatofautiana tu kuanzia mji huu kwenda mji mwingine kwenda mji mwingine. Kuna miji mingine ndio kubaya kabisa, hata wewe wakati mwingine utastaajabu Waislamu walioko huko waishi vipi. Utakwenda pale ukiona yale mambo utawaambia wale Waislamu wa pale, lo, nyinyi mwaishi vipi hapa? Utawaambia swala hili, wao wenyewe wanajua waishi vipi. Madhambi mengi ya macho. Halafu kuna yale mengine madhambi ya macho ambayo ya kupita, na kuna madhambi mengine ya macho ambayo mwanadamu mwenyewe anayatafuta, anayatafuta yeye mwenyewe kwa mikono yake. Na maneno haya nyinyi mnayajua leo, hasa kwa kuenea kwa mambo ya mitandao na mambo ya internet, wal iyadhu billah. Allah wahifadhi vijana wetu na wanusuru na wastiri watoto wetu ya rabbal alamin. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ya ikhwan, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'aynayhi ma'a al-ma'i au ma'a akhir qatri al-ma'. Fa idha ghasala yadayhi, anapoosha mikono yake, kharaja min yadayhi kullu khati'atin batashatha yadah, anapoosha mikono yake kila kosa ambalo limefanywa kwa mikono yake miwili yanaanguka, ma'al ma'i, pamoja na maji, au ma'a akhiri qatri al-ma'i, au kwa tone la mwisho la maji anapokuwa yatawadha. Umeona fadhila hiyo ya udhu? Fa idha ghasala rijlai, atakapokuwa yuosha miguu yake, kharaja min rijlaihi kullu khati'atin mashatha rijlah ma'a al-ma'i au ma'a akhir qatri al-ma'. Vile vile anapoosha miguu inakuwa hivyo hivyo.
Mtume alayhi salatu wasalam anasema hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka atoke katika kutawadha hapo akiwa safi, hana madhambi. Allahu akbar. Karam adhim min karam Allah azza wa jalla subhanahu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub. Kwa hivyo wewe unapotoka pale kutawadha au umetawadha nyumbani, waingia msikitini, unaposimama kuswali, jua ya kwamba unasimama kuswali ikiwa umetawadha vizuri na umetawadha kwa huu mfumo ambao tumeutaja, ukiwa umeweka katika fahamu yako na katika moyo wako kwamba hii ni ibada unaifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si mambo ya ada kujirushia maji na kujiosha tu namna hii pa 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 unakwenda zako, la, hadhi ibada tataqarrab biha ila Allah azza wa jalla, na ukaileta ile wudhu bi ahsani wajhin kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam fa ahsana alwudu, tawadha fa ahsana alwudu. Kwa hivyo kuna kutawadha, halafu kuna daraja zaidi ya kutawadha, fa ahsana alwudu. Hapo ukifika ndio Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia kharaja naqiyan min adh-dhunub, unatoka huna madhambi yale yamefanywa na macho yako, yamefanywa na mikono. Madhambi mangapi yamefanywa na mikono? Mengi mengi. Madhambi ya miguu, umekwenda sehemu nyingi za haram, umefanya mambo mengi ya haram kwa miguu yako haya, umeosha, yametoka madhambi yote. Hadha hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi nyingine ya pili, rawa al-Imam Muslim min hadithi Uthman bin Affan radhiyallahu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ العبد, anapotawadha mwanadamu muislam, anapotawadha, kharaja min jasadihi kullu khati'a. Hii hadithi ya pili ni mukhtasar wa hadithi ya kwanza. Katika mwili wake wote yale makosa yote aliyofanya yanaanguka. Hatta takhruja min tahti adfari, mpaka makosa hayo yanatoka katika chini ya ukucha wake, yale makosa yote yanaanguka hapo. Kwa hivyo hii hadithi ya pili inatubainishia zile sehemu ambayo yale makosa yanaanguka uliyofanya yanaanguka kupitia wapi. Hadithi ya Uthman bin Affan fi sahih Muslim, يقول النبي صلى الله عليه وسلم حتى تخرج من تحت أظفاري, mpaka makosa hayo yote aliyoyafanya yaanguke, yatoke chini ya makucha yake, yote yanatoka, makucha ya mikono na makucha ya miguu, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu vile vile inatueleza maana hii hii, lakini ina maana nyingine inaongezeka. Na maana inayoongezeka hapa ya ikhwan ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anatubainishia haya makosa ambayo yanayoanguka ni makosa aina gani, ni makosa madogo au ni yale makosa makubwa. Sababu nyinyi mnajua kuna makosa aina mbili, kuna makosa yanayoitwa saghair adh-dhunub na makosa mengine yanaitwa ايش? Kabair, jamu kabira. Sasa makosa yanayoanguka ni makosa gani? Saghair au kabair au kilahuma? Saghair adh-dhunub. Ma dalil? Dalil ndio hii inayofuata. Hadithi ya tatu, ma akhrajahu Muslim min hadithi Uthman ibn Affan vile vile, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma min imri'in muslimin tahdhuruhu salatun maktubatun fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabiratan wa dhalika ad-dahr kullah. Hii hadithi ya tatu, sikizeni kwa makini, nitairudia. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa huwa hadithu Muslim wa huwa hadithu rawahu Muslim min hadithi Uthman bin Affan. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min imri'in muslim, hakuna muislamu yoyote ambaye tahdhuruhu salatun maktuba, ataingiliwa na sala ya faradhi, ataingiliwa na sala ya faradhi, tahdhuruhu salatun maktuba fayuhsinu wudu'aha, halafu muislamu huyo Aiandalie sala hiyo kutawadha kwake, atawadhe kwa vizuri. Tunarudi pale pale katika tahsinul wudu. Kwa hivyo kutawadha kunatakiwa kuwe ni kutawadha kwa vizuri kabisa. Na kutawadha kwa vizuri ni vipi? Kama jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi sifati alwudu. Kwa hivyo utawadhe vizuri kabisa namna alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam, fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha. Halafu muislamu huyo atengeneze vizuri wudhu wake na khushu' yake na rukuu yake pamoja na zile ile tumanina. Ruku'aha na kusudia tumanina katika sala. Ukirukuu, rukuu kwa makini, ukisimama i'tidal usimame kwa makini, ukienda katika sujud kwa makini, ukikaa fil jalsa baina sajdatayn kwa makini, namna hiyo mpaka mwisho wa swala. Sio ile swala ya kudona dona namna hii, pa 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 namna hii. Kama ule msikiti mmoja kule nchi moja, siwaambii ni wapi, nimeelezewa. Wameswali swala tarawih raka 23 ala madhhab al-Imam Shafi'i na ala qawli jamahir al-ulama kwamba unaweza kuswali salatu tarawih akthara min 8 rak'at. Swala 23. Hizi swala 23 za tarawih wameziswali kwa dakika ngapi? Mnajua dakika ngapi ikhwan? Hamwezi kukisia. Wameziswali kwa dakika 8. Dakika 8. Unaweza kutueleza Fauz bin Gidem, dakika 8 unaweza kuswali raka vipi swala 23? Dakika 8. Dakika 8. Swala 23 zimeswaliwa. Naam. Wewe unaweza kukisia hiyo kasi ni kilomita ngapi per hour? Speed hali ya juu sana. Juu sana. Hakuna ruku, hakuna tumanina, hakuna nini, hakuna. Hata wewe washinda hawa watu kwa mswalia nani? Kwa nini waswali? Ungekaa nyumbani ukalala. Lesh swali. Nani amekulazimisha uswali? Dakika 8. Dakika 8. Swala tarawih 23. Kuanzia takbiratul ihram mpaka watoe mpaka witri yote imemalizika. Dakika 8. Tayeb. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fayuhsin ايش؟ Wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub. Wakati muislamu anaposwali namna hiyo, wudhu wako ukawa sawa sawa, khushu' sawa sawa, tumanina sawa sawa, hiyo swala na wudhu uliofanya hiyo inakuwa kafara lima qablaha min adh-dhunub, inaondoa na inafuta yale madhambi yote kabla ya swala hiyo uliyofanya. Thumma qala nabii sallallahu alayhi wasallam ma lam yati au ma lam yu'ti kabiratan, maadamu hata bado hajaleta kosa lolote kubwa ambalo linahitajia tauba. Ma lam yu'ti kabira, maadamu hajaleta au hajafanya kosa miongoni mwa makosa makubwa. Kwa hivyo hii hadithi ya tatu ya ikhwan inatufahamisha na kutuelezea na kutubainishia ya kwamba haya makosa yanayoanguka katika kutawadha na katika sala ni zile saghairu adh-dhunub, sio yale madhambi makubwa makubwa yanayohitajia tauba, kwa sababu yale madhambi makubwa yanahitajia muislamu atubie. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Haya makosa makubwa yanahitajia tauba ila Allah azza wa jalla, taubatan nasuhan, lazima utubie. Az-zina wal iyad billah wa shurb al-khamr wa sariqa wal qatl wa ghairi dhalik. Haya hizi haziondoki na udhu na kusali, la, hizi yajib ala al-muslim an yatuba ila Allah azza wa jalla taubatan nasuhan.